Karibu tena. Tunaendelea na hekima za BITINA na pointi yangu nyingine ambayo nataka tushare ni kuwa mtu halisi. Kuwa mtu halisi hata kama ni kwenye social media. Vile unavyoonekana kwenye social media, kuwa mtu halisi, sio fake. Sio, yani kwenye social media unakuwa mtu fulani, alafu nikikuta kwenye maisha yako ya kawaida ni mtu tofauti kabisa na yule ambaye nakuona kwenye social media. Social media imekuwa ni kituo cha kutudanganya na kupotosha watu wengi. Mara nyingi kuonyesha ubora wetu, kuonyesha namna ambavyo sisi mambo yetu yote yamenyooka. Lakini katika maisha halisi, nikikuta kwenye maisha halisi, nashangaa nakutana na mtu tofauti kabisa na yule ambaye tunamuona kwenye social media. Siku ya leo nakutia moyo kuwa mtu halisi. Maisha yakiwa magumu ndio yanakufanya uwe mtu imara. Onyesha tu kama ni wewe ni mtu wa social media, onyesha tu kwamba leo ni kugumu, tunaelewa. Yaani njia ikiwa ngumu sana, njia ngumu sana inatengeneza watu imara. Wewe unayepitia maisha magumu, tunaelewa wewe utakuwa mtu bora. Watu wengi waliofanikiwa leo, ukisikiliza historia zao, wamepitia maisha magumu. Kwa wakati huo walikuwa wanaona kama ni mateso, lakini kumbe yale mateso yaliwafanya wawe imara. Kwa hiyo wanapokuja katika utafutaji na kujichonga katika maisha, waliweza kufanikiwa kwa sababu walitengenezwa na shida walizokuwa wanazipitia. Kwenye social media unajitahidi sana kutuonyesha uko vizuri, mambo yako kumbe ndugu yangu unateseka. Unateseka. Ukienda kwa watu unapiga piga picha vile, see my house. Kumbe ndugu yangu unakaa kwenye banda. He? Onyesha maisha yako halisi. Kwenye social media tuone maisha yako halisi. Tukikutana na wewe tuyaone yale yale tunayoona kwenye social media. Na sio kwamba unajidhalilisha. Wakati mwingine unazuia baraka yako kwa sababu unajionyesha wewe ni babu kubwa na huku una shida. Mungu angeweza kutuma malaika kuja kukusaidia,